Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Karibu kwenye kipindi chako cha kila Jumamosi saa 11 jioni hadi saa 12 KTN News. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno, kipindi ni Dau la Elimu. Leo hii mada ambayo tuko nayo tunazungumza tukiwa hapa katika shule ya Ideal eneo la Kitengela katika kaunti ya Kajiado, ambapo mada ni kuhusu wasichana wetu katika shule zetu. Kwa nini wanapata mimba za mapema? Ni kina nani wanahusika na ni vipi tutashughulikia janga hili ambalo linawapokonya watoto wetu wa kike fursa ya kuendelea na masomo yao? Lakini kabla sijawatambulisha wanajopo langu, ningependa niwape fursa hii kupokea taarifa zetu katika sehemu maalum ya Dau Mseto, ambapo ni taarifa za elimu humo nchini. Na asante sana. Basi bila kupoteza muda, basi ningependa kuwatambulisha wanajopo langu hapa. Pale mwishoni kabisa pale mkono wangu wa kushoto niko naye dada Rahab Githinji ambaye ni mwalimu katika shule ya Anthena. Karibu sana dadangu.
Asante.
Ehe, alafu hapo katikati yao hapo yuko mwalimu Paul Rukwaro ambaye ni mwalimu katika shule hii ya Ideal Kitengela. Hujambo mwalimu?
Asante, sijambo.
Karibu sana mwalimu. Alafu hapa pembeni ni Jacqueline Mshingo ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya Anthena. Wote tutakuwa tunazungumza nao hapa kuhusiana na mimba za mapema za wanafunzi wetu. Bi Mshingo, umewahi kukumbana na hali hii katika maisha yako ya ualimu, kwamba mtoto anaacha shule tu amempachikwa mimba akiwa darasa la 5 hapo 6 7?
Wakati nilipoanza kufundisha hiyo miaka ya nyuma, zamani sana nikifundisha, unakuta ya kwamba binti si makosa yake mwenyewe, changamoto ni ule umaskini.
Ndio.
Unakuta ya kwamba hamna chochote nyumbani, chakula ni haba, kila kitu ni haba, hata kupata hela za kununua sodo ni tatizo. Kwa hivyo katika hali hiyo, anaponyemelewa na mtoto wa kiume, kisha mtoto wa kiume aamue kumwambia, unajua tukifanya hivi nitakupa hela, nitaweza kuyakidhi mahitaji yako, kwa hivyo tafadhali. Mtoto wa kike anaona kwamba ikiwa ataweza kuyakidhi mahitaji yangu, kwa nini nisimvulie nguo ilhali matatizo yangu yote yatatatuliwa?
Ndio.
Kwa hivyo moja kwa moja mapenzi yanaanza katika hali hiyo, apewa pesa leo shilingi 20, kesho shilingi 50, pole pole, mwanamume ni yule yule. Haya mara moja, haya mimba ndio hiyo, akiwa bado darasa la 6.
Naruka kwako mwalimu Rahab, katika maisha yako ulipokuwa unakuwa na unasoma, uliwahi kumuona mtoto wa kike amepata mimba tu katika hali ambapo kijiji kinashangaa kwamba mbona akona mimba mtoto mdogo huyu?
Naam. Asante kaka Frank. Nitajibu kwanza kwa kusema naam, ni kweli niliona.
Ndio.
Na haiji tu kama ambavyo mwalimu amesema, lazima kuna sababu. Niliona wenzangu tuliosoma na wao kadhaa walikuwepo, na sababu nyingi pengine ambazo tu zilichangia ni zile tu ziko katika mazingira. Kama alivyosema, amesema kwamba si kwamba mtoto yule alikusudia mtoto msichana, lakini kwa wakati mwingi wanakuja kugundua nishajipata katika hali ile baada ya jambo lile kutendeka. Kwa hivyo niliwaona kadhaa, na pengine sababu ambayo niliona ilisababisha ni sana sana ni shinikizo la rika.
Ndio.
Inakuwa kwamba pengine umefika rika fulani, unataka kutembea na fulani, na inakuwa ndio wewe uingie katika ile laini. Kuna mambo kadhaa wa kadha ni lazima uyafuate, ni lazima utende pamoja na wao, na bila kujua, kwa sababu pengine huna msaada pale shuleni wa kutosha na nyumbani pia, unakuja kujikuta basi umejipata.
Ndio.
Kwa hivyo niliwaona kwa macho wapo, na pengine tu ni sababu moja ambao iliwafanya wakaangukia katika ule mtego.
Aha. Mwalimu Rukwaro, katika shule yako unayofundisha pale hapa Ideal, hali kama hiyo imewahi kutokea?
Ideal. Hali kama hiyo haijatokea hapa Ideal hivi karibuni, lakini nina marafiki zangu ambao waliathirika na hilo jambo sehemu zingine, jambo likiwa ni utumizi wa madawa ya kulevya, mihadarati.
Mna bahati sana bana. Ndio. Aha.
Jambo hilo liliwafanya wazazi hawakuwa mfano bora kwa wale watoto wao.
Wazazi wenyewe wanakuja nyumbani, wakiingia ni walevi, kwa hivyo hawashughulikii huyu msichana. Naye akajikuta kwa ile tabia tu ya ulevi na kwa kutembea na marafiki wanaomuelekeza ile njia, kwa sababu mzazi hangekuwa na ile nini amri kwa mtoto usifuate haya, wakajipata pia wao watoto wamepata mimba katika hiyo hali.
Ah. Sasa Mwalimu Shingo, hili tatizo wewe mwenyewe ukiangalia ni tatizo ambalo nikiwasikiliza kwa makini wote mnasema kwamba ni shinikizo za kiumri. Lakini huyu mwanafunzi yeye mwenyewe ni mtu ambaye hajawahi kuambiwa kwamba unaweza ukapata mimba ili ajihadhari.
Nakumbuka mimi mwenyewe nilipokuwa pale nikiwa msichana, nakumbuka mzazi wangu alikuwa mkali sana kwangu, na kila wakati alikuwa akiniita, ananielekeza, ananiambia, binti yangu, ukionekana na mwanamume ujue utapata mimba. Hiyo miaka ya nyuma wakati nilipokuwa ninakuwa. Lakini siku hizi wazazi hawana muda. Wazazi wamekuwa na kazi nyingi kiasi cha kwamba mzazi atoka asubuhi saa 10:30, anaporudi nyumbani ni saa 4 za usiku. Yule binti hajui alikuwa akifanya nini, hajui yani hajui lolote kuhusu binti yake. Haya, pia kuna wale wazazi ambao tayari wanasema ya kwamba binti yangu afadhali nimwelekeze, nimpatie hizi dawa za kuzuia mimba, nimpatie vifaa vya kuzuia nini binti kupata ugonjwa fulani na pia kupata mimba.
Ndio.
Kwa hivyo unaona kwamba maswala yale ambayo wazazi wanaochangia hivi sasa ni maswala ya kileo. Wanaona kwamba wakiwaelekeza watoto kwa hii mitindo ya sasa, nimpatie tembe za kuzuia mimba, mtoto wangu hatapata mimba. Lakini sisi zamani tulikuwa tunakatazwa. Unaambiwa kabisa ukionekana na mwanamume ujue tayari utapata mimba, hata kabla hajakusalimia, ile tu kumkaribia utapata mimba.
Ushapata mimba tayari tu. Through osmosis.
Kwa hivyo ukimwona ndio yule wapita upande huu, kwa sababu ukimkaribia tu tayari mimba ndio hiyo.
Mimba ndio hiyo.
Lakini sasa wazazi wa siku hizi hawawaelekezi watoto kwa sababu hawana muda. Kwa hivyo mtoto asipoelekezwa pale shuleni, wewe kama mwalimu wake usipomwelekeza umwambie kwamba unajua ukifanya hivi tayari umebalee ama tayari ashavunja ungo ikiwa ni binti. Katika ile hali amevunja ungo, usipomwelekeza umwambie kwamba binti yangu, vile umevunja ungo, ukiamua kulala na mtoto wa kiume ujue tayari mimba ndio hiyo. Mzazi anaogopa binti yake, hawezi kumkaribia. Anaona sasa nikimwambia nitakuwa namwambia nini? Anaona haya. Sitamwambia, mwache ajue yeye mwenyewe. Kwa hivyo mtoto anapoachiliwa pale ajue yeye mwenyewe. Mtoto lazima ajaribu. Na mchovya asali achovi mara moja, atachovya leo, kesho lazima achovye. Haya, si atampata hayo.
Aha. Rahab.
Naam.
Hawa jamaa wa bodaboda wamekuwa wakisemekana kwamba katika pembe zote za Jamhuri ya Kenya kwamba wao ndio wahusika wakuu sana katika swala hili.
Naam.
Una lipi la kuchangia hapo?
Nafikiri lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Ndio.
Kwa hivyo tunaachia neno lilo hapo hapo, na lakini ukweli ni kwamba mambo hayo si mageni, yapo na imekuwa pengine ndio kazi rahisi ambayo inapatikana karibu na watu, pengine haina gharama kubwa kuingia katika kazi hiyo. Vijana wetu ni wengi hawana kazi, na wanaoingia ni wale wa pengine ngazi za juu, katikati na chini, wote kwa pamoja.
Ndio.
Na katika hali ile inakuwa ulitoka sehemu moja ama sehemu nyingine ya nchi na ukaja wewe ni kijana ama ni mvulana, na ukaona ile ndio kazi inakufaa kwa wakati ule.
Ndio.
Unapoendelea unakuja kugundua ya kwamba maisha yanaenda pengine sio vile wewe ungetaka. Umefika hata wakati wa kuoa, huna mke. Na katika hiyo hali unakutana tu bado na yule mtoto wa kike. Yeye naye ana shida zake kivyake. Pengine hapati matumizi yote ambayo anataka katika maisha, na amepata mtu hapa ambaye anaweza kumkaribia kwa karibu. Pengine katika ile hali ya pengine usafiri kwenda shuleni ni mbali, lakini mama anaweza pata shilingi 20 akampatia yule mwenye ile pikipiki na akamfikisha wapi? Shuleni. Siku moja, siku ya pili, wiki nzima inakuwa sasa hutalipa. Yule mwenye pikipiki anamwambia hutalipa, lakini utalipa kivingine.
Utalipa.
Huyu mtoto anaona si ni bora sana.
Ni bora kwa sababu mwanzo gharama si kubwa.
Ndio.
Tena mamangu hana uwezo, iwapo tu ni 20 na gharama ile mtoto huyu haioni.
Oh. Na kumbe gharama ipo, maanake gharama ile mimba ni gharama kweli.
Lakini anakuja kugundua baada ya tendo kubwa kufanyika. Lakini ule mwanzo ni mtego tu. Kwa hivyo inaanza mwanzo na utalipa hata 10, kesho hautalipa, nitakubeba bure. Kumbe huyu jamaa ana lengo. Ana malengo ambayo sio mazuri. Mwisho mwisho anamweka yule mtoto msichana kwenye mtego. Inaweza kuwa pengine unanitoa hapa penye hii shule iko na ufike kule Kitengela mjini. Mahali pale ni mbali. Kwa hivyo huyu mtoto pengine hata anaweza endeshwa akafikishwa huko na kule hana wa kumsaidia. Yule jamaa ana uwezo wa kumpeleka popote kulingana na vile tunaona mambo haya yanatendeka. Kwa hivyo inakuwa ni kweli, si kwamba yamepangiwa ama ni ujanja tu aina fulani na shida kwa pamoja zinachangia. Kwa hivyo yapo.
Mwalimu Rukwaro, changia, maanake wao wanaotuhumiwa ni wanaume wenzako bana. Wanaume wenzetu.
Kuna jambo lingine ambalo limeathiri hawa wasichana sana, ambalo ni mitandao ya kijamii, social media. Kila wakati
Kabla hujaenda kwenye mtandao, naomba uzungumzie swala la bodaboda. Hili swala ni kero sana katika miji yetu, vijijini. Hawa wana bodaboda wanyoshewe kidole cha onyo kabisa.
Ni kweli wanapaswa kunyoshewa kidole kwa sababu wakati mwingine wanafunzi wanatoka mbali, na ukitizama kwa mfano ile hali imepita, hali ya mvua, utakuta wanafunzi wanatoka shuleni usiku.
Ndio.
Kwa hivyo itahitaji wabebwe na ama wasafiri nyumbani kutumia bodaboda, kwa sababu magari huenda hayatapita kwenye zile barabara za huku vijijini. Hiyo inasababisha wakati wanaelekezwa usiku, hao nao wanapata nafasi ya kunong'onezea hawa na kuelekeza na njia ambayo haifai.
Ndio.
Kwa hivyo mimi ningewauliza mnaohusika na hiyo idara, mjue maisha ya mwanadamu ni ya maana sana. Kwa hivyo wakati unafanya masomo ya mtu, aachane na masomo aingie kwa malezi, bado mtoto mchanga inamsumbua miaka yake yote, inamharibia maisha na hawezi kujimudu kimaisha.
Aha. Na swala hili la mtandao umeligusia, hebu tufafanua kidogo.
Kwa mitandao nayo unakuta siku hizi si kama enzi za kale. Watoto wako na uwezo wa kutumia tarakilishi, simu za rununu, na pale wanaweza pata chochote wanachokihitaji.
Ndio.
Na unajua kwa kweli wakifikisha miaka 12 kuendelea hapo, hiyo ni miaka ya kubalehe.
Naam.
Wasipopata ushauri mzuri na waingie kwa ile mitandao, itachangia pakubwa sana kuwatia ile hamu ya kutafuta wanaume.
Naam. Aha.
Na wakiingia kwa hiyo hali, utapata mimba imeingia.
Ndio. Mwalimu Mshingo, pale shuleni kwako pale Antena, hebu tuelezee kwamba unakabiliana na hali hii vipi na ushauri ambao wewe hutoa kwa wazazi na mabinti zako.
Mara nyingi mimi huzungumza na wanafunzi wa darasa la 6, 7 na 8, hasa watoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike ndio wenye matatizo mengi.
Naam.
Wanahitaji kuelekezwa kila wakati, na ninapowaelekeza nakuta ya kwamba mambo mengi hawayajui. Unakuta mwanafunzi anainua mkono anakuambia, mwalimu, mimi sijaelezwa mambo kama hayo. Na kwa hivyo mimi namuelezea, namwambia, unajua ukifikia umri huu tayari umepata siku zako za hedhi, na unajua kwamba kuna yule mwanamume anakunyemelea, na wewe mwenyewe mwili wako tayari unachemka. Tafadhali wewe kama binti yangu, kwa sababu wote ni binti zangu, nyinyi kama binti zangu, nawaomba mujitunze mpaka mtakapomaliza darasa la 8, mtakapoenda shule ya upili, mjitunze vivyo hivyo. Kila wakati mwanamume anapokunyemelea, anataka kuzungumza na wewe, anakutongoza, anataka masuala ya hapa na pale, mwambie wakati wangu haujafika, ukifika hata hutanitafuta, nitajileta mwenyewe. Kwa hivyo ninapowaeleza vile, mwanafunzi anajua kwamba kila wakati ni kukataa, hakuna kukubali. Akimfuata tu, mwalimu mkuu alisema wakati wetu haujafika, na ukifika tutajileta sisi wenyewe.
Tajileta.
Kwa hivyo kuwa na subra, tumalize kusoma, Tukutane wakati tumemaliza chuo kikuu, ama wakati tukiwa chuo kikuu, basi unajua huko mapenzi uchacha sana.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo, lakini hapa katika shule ya msingi mambo kama hayo huwa sikubali kabisa.
Mm.
Mimi ni mkali sana.
Ah.
Kwa hivyo kila wakati hata huwa nawachunguza na waangalia na wazungumzia, hamna siku inapita sijawazungumzia. Ninapoingia tu darasa la 8 hivi katika kipindi changu, nachukua dakika 10 kuzungumza na hawa watoto wa kike, kwa sababu wao ndio wameathirika sana.
Mm.
Watoto wa kiume wao wanasubiri tu waletewe sahani wapakuliwe, hawana shida wao, wakishapakuliwa wao ni kumalizia.
Mm. Ah.
Lakini hawa watoto sasa, hawa wa kike, lazima uwaelekeze kila wakati.
Mm.
Kwa hivyo pia wakati mwingine natafuta hawa washauri, wanakuja pale shuleni pia wanawazungumzia.
Mm.
Kwa hivyo wanapowazungumzia wale watoto wa kike, unakuta kwamba mtoto inabidi afuate mwelekeo, na kila wakati macho basi naangalia huku na huku. Aha, nani ameanza uhusiano na fulani, naambia njooni, naona hapa miili yenu inawapeleka vibaya. Nielezeni mmefika wapi, mmefikia wapi? Mwalimu, hata tujafika mahali. Oh, kwa hivyo ndio tumeanza. Oh, ndio mmeanza.
Ah, no.
Haya basi, haya mapenzi yaishie hapo, yasiendelee, kwa sababu mtajiingiza katika janga la moto. Kuna kushikwa na magonjwa, kisonono, kaswende, magonjwa yasiyoeleweka. Kwa hivyo si ati kwamba ni mimba peke yake utakayopata, magonjwa chungu mbovu yatakuadhiri.
Mm.
Kwa hivyo nawazungumzia kila wakati.
Ah, Raha. Ndio. Rahab, kwa hivyo ameongea kwa uchungu sana mwalimu hapa, mwalimu Jackie Mshingo. Kwa hivyo tuchukue mikakati ipi ama unahisi kwamba sisi wahusika wakuu katika jamii nzima tuchukue mikakati ipi ya kuepukana na mimba za mapema katika shule za msingi na shule za sekondari?
Nitasema kwa ujumla kwamba ni vyema jamii kwa ujumla irudi mahali tulianzia, na si kwamba naunga mikono mambo ambayo hayafai katika jamii, lakini katika ile hali ya kuwa mtoto awe si mtoto wa mzazi wake peke yake, ni mtoto wa jamii kwa ujumla.
Mm.
Ikawa mwalimu namsikiza akiongea na ikawa kweli anatia bidii katika kuwaongelesha, na shule hufungwa.
Mm.
Swali ni je, wakirudi kule nyumbani kuna mwingine wa kutilia mkazo jinsi ile? Pale kuna pengo, kwa sababu wazazi wetu wa kisasa wamepotelea kazini, na bidii hiyo ya mwalimu ikikosa mwingine wa kuiongezea inakuwa basi ni kazi ya bure.
Aha.
Na lakini kama jamii tena ingekumbushwa ya kwamba mtoto si wa babake na mamake peke yake. Ukinipata kwa makosa mimi, ni vyema ukanirekebisha, bora ikawa ni njia ile ya sawa, ya kwamba mambo haya unayofanya si mazuri. Watoto pia wakumbushwe kuwa heshima sio utumwa, na heshima sio kwa mzazi wako tu aliyekuzaa. Yeyote yule ambaye ni zaidi ya mzazi na hata chini la, lakini anakuelekeza katika njia ya sawa, msikize, kwa sababu ameyapitia mengi.
Mm. Mm.
Nafikiri mwalimu hupata matokeo mazuri kwa sababu hawaambii tu maneno makavu, ana mifano anayowatolea, wanaona na wanasikia. Kwa hivyo wanafunzi wale wanakuwa na ule uhakika mwalimu hawezi kudanganya, lazima ni ukweli.
Mm.
Kwa hivyo sitajaribu.
Mm.
Anatoa mfano wa kuchekesha sana anaposema hata usisalimiwe, ukimwona pale pita huku.
Mm.
Na wanafunzi, sisi kama walimu, wanafunzi unapo wakuza hivyo hata katika masomo huamini sana mwalimu wao.
Ndiyo.
Na hivyo hivyo watakuwa akijua mwalimu mkuu alisema, basi haiwezekani tena.
Eh, ni kweli.
Kwa hivyo mtoto wetu arudi kwenye jamii, awe ni wa kila moja, na sisi wazazi pia tukubali, kwa sababu kuna changamoto hapa kaka
Kweli.
Mm.
Frank.
Ah.
Siku hizi unapomwadhibu mtoto ambaye si wako, jitayarishe kupelekwa mahakamani.
Mahakamani, eh.
Kuna shida, jamii pale tumepotea.
Napotea.
Inakuwa sasa mimi nikimpata mtoto kwa makosa namwangalia tu.
Unamwangalia tu.
Namwangalia tu nasema haya, wazazi wako wanafanya nini?
Wana ah.
Sina moyo tena, sina moyo. Na ni kwa sababu pengine nishakumbana na kupeleka kotini.
Mm.
Ulimchapa wewe kama nani?
Mm.
Mwanzo mpaka hawa watoto wadogo wanakwambia nitakusema wewe kwa wazazi wangu na utaona. Unaona? Utaona. Na utaona hiyo si kwamba ni kudhania tu.
Mm.
Kuna uhakika ndani yake.
Utaona kweli.
Kwa hivyo jamii imekuwa sasa tukunje mikono na tuangalie tu kwa mbali.
Mm.
Kwa hivyo changamoto zipo.
Changamoto chungu nzima.
Lakini nasema nikijibu swali lako ya kwamba jameni, turudishe mtoto awe mtoto wa jamii. Na jamii ni kusema kwamba si lazima tu aadhibiwe na babake ama arekebishwe na babake peke yake, lakini yule yote ambaye ni mkubwa wake, yule ambaye anafaa na kwa njia ya sawa, aruhusiwe arekebishe mtoto, kwa sababu watoto wetu wanachungulia.
Ndio.
Mimi leo niko ideal, Babangu hanioni, niko mbali, naweza fanya tu mambo yangu, lakini mbona nisiogope? Frank yuko pale, mwalimu mkuu ndio huyu, mwalimu ndio, mbona nisiogope watu hawa ni kama wazazi wangu, na kwamba wakaniona hawatafurahia. Jambo lile ndilo lilituokolea siku hizo, kama mwalimu anaweza tuambia, kwa sababu ilikuwa waogopa yeyote, wamheshimu kila mtu, mbali na sasa.
Kweli. Mama Mwalimu Rukwaro, walimu ndio wako karibu sana na wanafunzi muda wote, na si siri kwamba tumekuwa na visa vingine ambavyo vimeripotiwa hata katika vyombo vya habari kwamba walimu fulani wamepatikana katika hali ambayo ni tete, hali ya utata, wanafanya mapenzi na wanafunzi wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo una ushauri gani kwa walimu wenzetu?
Naam, ushauri nilio nao kwa walimu, jambo la kwanza ningetaka ninawaza ni nini ambayo inasababisha haya.
Yes.
Huenda la kwanza ni vile mwanafunzi anavyovalia darasani. La pili, inawezekana ni ile tu tabia ya mwalimu kuwa amepotoka kimaadili kabisa. Sasa kama hawa ambao wamepotoka, ningewashauri. Hilo ni jambo ambalo limekuwa kila wakati linatangazwa na limetuathiri sana. Ningetoa ushauri kuwa ni vizuri kuelewa huyu ni mtoto na wewe ndiye mwelekezi wake.
Yes.
Sasa usipomwelekeza, aelekezwe na nani? Sasa nataka kuuliza walimu wenza, ni vizuri tuangalie maisha ya mwanafunzi, tujue yeye hajui umuhimu wa masomo isipokuwa tumuelekeze sisi kama walimu. Na kwa hivyo ni makosa sana mwanaume mwalimu kutamani mwanafunzi.
Manake hata katika tume ya kuajiri walimu TSC hawakubali, na hiyo sheria ipo tu, na ukipatikana utafutwa kazi na hata kufunguliwa mashtaka.
Hawakubali.
Lakini sasa huyu ni mwalimu ambaye amepitia mafunzo katika chuo cha ualimu. Rahab, naomba mchango wako kuhusiana na huyu mwalimu ambaye sasa licha ya kupitia mafunzo bado anaona kwamba yule mwanafunzi wa darasa la 5, 6 ndiye
Kwa sababu kwa kweli wamefunzwa.
Nilikuwa naongea na Rahab, nataka Rahab achangie kidogo.
Okay, samahani.
Mwalimu ambaye amepitia nini?
Asante. Wakati mwingine mwanadamu ana shida, na ndio maana kuna ile hali ya kukumbushana. Kwa hivyo si vyema tukachoka. Jambo la kwanza ni kwamba tuendelee kukumbushana kwa mambo tofauti tofauti na kwa njia tofauti tofauti, kama vile mwalimu alivyosema. Shuleni ni vyema sana kukawa na yule ambaye anasaidia wanafunzi wale. Mwalimu yule ambaye kabisa kabisa ameteuliwa na shule wa kuelekeza wale wanafunzi, mbali na kutafuta mtu mwingine kutoka nje, kwa sababu mwalimu aliye pale ndani atawaelewa wale wanafunzi zaidi ya mgeni yote yule tutakayemleta hapa. Mwalimu akaguzia jambo la mavazi. Jambo hilo si jambo rahisi kwa sababu, na sielewi ni kwa nini ama kumekuwaje, unakuta hata sare ya shule. Okay, shule nyingi hazipeani sare ile katika shule. Inachukuliwa pengine katika maduka ya kuuza nguo.
Yeah.
We mzazi tu unaenda pale, unamchukua msichana wako wa miaka hiyo wa darasa hilo la 6, nguo fupi, sare ya shule fupi, unamnunulia. Anaivaa, na we kama mzazi unaona, ni sawa tu, ni sawa tu. Unasahau ya kwamba wewe kama mzazi umemtega yule mtoto kwenye mtego bila kujua. Na nilianza nikisema mwanadamu ni yule ule, mwanaume ni yule ule, kama vile mwalimu alivyosema.
Ndio.
Sasa huwezi kuja uchi ukafikiria yeye atafunga macho. Haiwezekani kaka Frank, haiwezekani.
Ndio. Mambo mazito kweli, huwezi ukaja uchi alafu mwanamume afumbe macho.
Haiwezekani.
Haya basi, wanafunzi wa kike mnashauriwa hapo nje kwamba wapo mafisi hapo nje ambao usipojihadhari basi elimu yako itakatizwa tu, na ukumbuke kwamba elimu ni msingi sana katika maisha yako, na ndiposa basi jopo hili ni walimu ambao wanazungumza kwa niaba ya walimu wengine. Dau la Elimu ni kipindi ambacho kinajaribu kuangazia masuala ambayo yanamgusa mzazi na mlezi na mwanafunzi kwamba elimu yake itaathirika vipi. Ndiposa hii leo basi tunazungumza kuhusu mimba za mapema. Mimba za mapema zinawakwaza vipi wazazi, zinawakwaza vipi wanafunzi, na wewe mwanafunzi unapojikuta katika mtego kama huo utaepuka vipi? Usiende mbali, tukirudi mdahalo bado utachacha moto. Kipindi ni Dau la Elimu. Jina langu Ni lile lile Franco.